Bwana awe nanyi. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Marko sura ya 7. Wakati ule Yesu aliporudi kutoka wilaya ya Tiro kwa njia ya Sidoni, akipita katikati ya nchi ya Dekapoli, akafikia ziwa la Galilaya. Wakamletea bubu kiziwi, wakamwomba amwekee mkono. Akamtenga na umati wa watu, akamtia vidole masikioni, akatema mate na kumuguza ulimi. Akatazama juu mbinguni, akapiga kite, akamwambia, Efatha, maana yake fumbuka. Mara akafumbuka masikio na akafunguliwa kifungo cha ulimi wake, akaongea sawa sawa. Akawakataza wasimwambie mtu, lakini kadiri alivyowakataza ndivyo walivyozidi kutangaza habari zake. Walishangaa kupita kiasi, wakasema, amefanya yote vema, amewafanya viziwi wasikie na bubu waongee. Injili ya Bwana. God is good and all the time, and that is his nature. Wow. It's good to be here, and it is fitting to be here. If you have never found it comfortable, then today find it comfortable to be in the house of God. Mwangalie mwenzako, mwambie hapa ndio pazuri. Hapa ndio pazuri. Hapa, this is where we belong. Yes, we belong here for the reason we are called God's children. And I would want the parents who are seated next to their children just to whisper those words so that children may also find a message to carry home. This is where you belong. Every parent to tell the child, this is where you belong. Why does that child find a sense of belonging here? Because he's a child of, and all of us, we are children of. And therefore, if there is anything you can be proud about, is to be proud that you are a Christian. Is to be proud that you are a Catholic. Is to be proud of your church. Is to be proud that we all find the church to be a place where we belong. And that's our faith. That's how we've been called to live. And it is in God that we find comfort. It's in God that we find solace. It is in God, for sure, we find all comfort that we are looking for. It is in God that you can find yourself and giving yourself a permanent smile. It is in God that you can fix even the broken pieces of your life. It is in God that we find a sense and a purpose of our living and a sense of our operations, a sense of what we do. And if you don't find that, then mbio zako, shughuli zako, utafutaji wako hautakuwa na nini? Hautakuwa na maana. Lakini ukipata ya kuwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kwa Mungu kuna furaha na kuna uridhisho, unaridhika kwa mambo na hapo ndio kuna raha kamili. Na hapo ndipo hapa mahali ambapo tunaambiwa tupate kupokea hayo mazuri na tutengeneze kanisa la Mwenyezi Mungu Kuwa makao yetu. And no wonder why when you read John chapter 6, the last verses, Peter told Jesus, there is nowhere where we are going because you have the words that are life and your body is our life. So today, may we find the word of God being life. May we find the word of God that feeds us and fills our emptiness as we all have come to church. The readings of today, my dear brothers and sisters, point out to three great messages. And I bring that message in summary. And you forgive me because we began Mass late. And if the program does not mislead me, at 5 there is Mass. Huh? Or this is the last. 6 there is Mass. Okay. So we try to keep ourselves within. The first message that comes from our three readings is the message of faith. And in our human language, in our literature, when you talk about faith, it means conviction. Conviction. And once you have conviction to something, once you have conviction to somebody, once you have conviction to your ideologies, to your ideas, it means that is what is right. But many times, our earthly convictions mislead us, misguide us, lead us into darkness. But the conviction to God, which is faith, faith makes us to be called God's children. And it is in that faith that you and me, we are called children of God. It is in this faith that draws you closer to God Himself. That faith that brings you into a relationship that is not wavering, a relationship that is permanent, a relationship that is, you are prompted, you are drawn because of the love of God, because of the mercy of God, because of God's kindness, because of God's mercifulness, because of God's love to us. And therefore, if we are all called to this reality of faith, we ought to know that it is in God that we depend. It is in God that we depend. And therefore, if we all depend on God, then we surrender ourselves to Him and ask for His guidance. We surrender ourselves to Him and ask for His protection. We surrender ourselves to Him and receive in abundance His love and mercy. And therefore, my dear brothers and sisters, and our dear children, today more than ever, today more than ever, may we surrender our minds to Christ. May we surrender our hearts to Christ. May we surrender our lives to Christ. May we surrender our activities to Christ. Mwangalie mwenzako, mwambie mwachie Mungu. Mwachie nani? Mwachie Mungu akutawale. Usipomwachia Mungu akutawale, vya ulimwengu vitatudanganya. Kwa hivyo mwachie Mungu aweze kukutawala katika maisha yako kwa njia zako zote. Tunapokuwa tukitafuta pesa, tunapokuwa tukitafuta maisha mazuri, tunapokuwa tukitafuta kila ambacho tunachotafuta, tunapokuwa tunatafuta watoto, kuna wengine ambao hawajabarikiwa na watoto, ama tunapokuwa tunatafuta mwanaume, usitafute waume, unatafuta mume. Tunapokuwa unatafuta si wanawake, lakini mke. Kwa hivyo katika shughuli zetu, katika hali ya kutafuta, lazima tumtumainie nani? Tumaini letu ni Mungu. Bila kumtumainia Mungu na bila kumkimbilia Mungu, hakuna litakalowezekana.
Yote yanawezekana kwa Mungu. Yote yanawezekana kwa imani. Yote yanawezekana kwa imani. Kwa hivyo ndugu zangu, tukue kwa imani. Jambo la pili, tunapokuwa kwa imani na tunamtumainia Mungu katika mambo yote na vyote, ni vizuri kutambua kuwa tuna ulemavu. Somo letu la kwanza na somo letu la Injili linaongea juu ya ulemavu. Ni vizuri kutambua katika maisha yetu tuna walemavu ambao twajua vema, walemavu ambao hawajiwezi kutembea, walemavu ambao hawajiwezi kufanya lolote, walemavu ambao hawana miguu wala nini, walemavu wanaojikweza, walemavu wanaowekwa katika wheelchairs na kubebwa na kusukumwa, walemavu katika miili. Na pia tuna walemavu katika maisha yetu, walemavu kwa magonjwa katika miili yetu. Ama hao sio walemavu? Hawa ni walemavu. Tuna walemavu wa aina mbalimbali, physically challenged. We live with these people, we serve these people where we are. In one way or another, you must have come across somebody who is disabled, somebody who is physically challenged, somebody who would be mentally challenged, somebody who would be, even spiritually challenged. Today, Christ is saying and pointing it to us that let us all recognize our shortcomings. Let us all recognize ya kuwa kila mmoja wetu ana ulemavu wa kiasi fulani. God is good and all the time. Hebu mwangalie mwenzako, muulize umelemaa na nini? Unajua unaweza kuwa unafikiria umekaa na mtu mzima lakini ana ulemavu. Anaweza kuwa ana ulemavu. Allow me to say this. You are in a country of opportunities, and you all know America is a country of, and you are in a country of opportunities, lakini unaweza kuwa na ulemavu wa kiakili, hauoni the opportunities in this country. Umefunga macho, umefunga akili. Na hivyo basi, hata ingawa uko hapa, bado wewe ni Mkenya, wafikiria kama yule ambaye yuko kijijini kule Kenya, na unawalaumu wenzio na unawaonea wivu wenzio wanapoendelea, na unasema mbona mimi sijaendelea kama mwenze? And you are in a country of equal opportunities, and yet some of you are holding jealousy, are envious against the other because they have progressed. Na unasema huyu kijana alikuja juzi, ametoa pesa wapi akanunua nyumba? Halo? Huyu msichana amekuja juzi, ametoa pesa wapi anaendesha gari? Huyu amekuja juzi, ametoa pesa wapi amefanya hili na hili? Hebu mwangalie mwenzako, kumbe huo ni ulemavu. So tuko na ulemavu wa aina mbalimbali. Unaweza kuwa you are physically fit and yet you are not using your energy, you are not using the gifts God has given you to be able to make your life better and make the life of others better. So today Christ says, cry to him. While we bring those who are crippled, who are deaf, who are numb, who are not speaking, bring yourself to him and ask him to open your eyes. Kuna wengine wetu kama vile mmefungua macho, mnaniangalia, lakini muangalia kumbe kuona hamuone. Leo hii ambia Kristo akufungue macho upate kuona wema wake. See the opportunities and seize those opportunities without going back, because you've been given an opportunity of which your brother and sister, of which your uncle, of which your aunt, of which anybody cousins, they are not here where you are.
Where you are. Some of you and some of us came from the backgrounds that we languished in poverty. And you could even wonder and say, I, hey, huyu ni mimi niko America. Hello, God is good. Hebu mwangalie mwenzako, ekumetie. Yaani anajishangaa. Anafanya nini? Ya kuwa uko wapi? Na Mungu amekupatia nafasi ya kutoa ulemavu nyumbani, lakini hautaki kuutoa. Bado unachililia. There could be people who are in America and they are still crying. They are still complaining. They are still complaining every now bitterly. Even when you send money back to Kenya, you send where you are complaining. Mnaniombaomba, mnaniombaomba. Kwani tunachuna hapa? Aha. God is good. Mnaniombaomba, mnaniombaomba, kwani tunachuna? Aha. Lakini you are in a land of opportunity which your brother, your sister, your mother, your father, your cousins and aunties and uncles are not. And therefore, this opportunity that you have been given, you have been told, bring others to Christ and he will heal them. My dear brothers, it is a reality we live in. May we ask for God's mercy when we have complained now and then, when you are in the land of opportunity. God has healed you and he has given you the chance to be in America so that you can alleviate poverty in your family. Please make your home better than yesterday. Amen. Make your village better than you left it. That's why you are here in America. But if you sit down and make yourself comfortable and you don't improve your home back home, you don't add value back home, you don't add value to your village, then something is wrong. Then ninaweza sema pole kwa wale wengine, kwa Kikisii tunasema murakera noligora. Kuna murakera wapi? Na ukiwa na murakera hapa, namaanisha kiangazi, Ukiwa na kiangazi hapa mahali ambapo Amerika kunanyesha na uwezi ukatoa hii maji ukawachukulia watu nyumbani, kuna shi. God is good. Mungu ni mwema. Tafadhali, tafadhali, Injili ya leo inatuambia tuweze kufungua macho yetu, na kwa vile Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi, we are in America. He has already opened us our eyes. He has already given us an opportunity. Seize the opportunity, make use of it, and make life better, not only for you, but for others, those who are dependent on you. In so doing, then we build a community. Number three, as we build that community and God heals our infirmities, God heals our infirmities, God heals our shortcomings, God fills our emptiness. Then together as a family, Christ is telling us in the second reading, the letter to St. Jacob. What did he say? Make a difference. Hello? Hebu mwangalie mwenzako. Just give a smile or him. Na mshike mkono. Nishike mkono Bwana.
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
So tunaposhikana mikono hivyo, tumeambiwa katika somo letu hili, let us be people of a difference. Let us be people of, be a person of a difference. Don't be the same. What you are today is not what you were yesterday. What you are today is not what you should be tomorrow. Therefore, be a person of a difference. That is why St. James is challenging us. Tukitenda matendo yale ambayo hayadhihirishi upendo, hayadhihirishi huruma, hatuwezi wasaidia wenzetu. Ukimwona mwenzio ambaye ni maskini ukamwambia nenda kule nje ukaningojee. Ukamwona Father Lucas ambaye amevaa mavazi mazuri ukasema Father, karibu kwa nyumba yangu, sababu Father amevaa vizuri, sababu Father ako na title nzuri, sababu Father analeta baraka. Lakini yule maskini ambaye amekuja na uchafu wote unamwambia kaa wapi? The question that we are being asked as Christians, what is the difference in our life?
How can we bring the difference to our society and our community? And therefore, I bring this message to you. My dear brothers and sisters, be a person of difference. Live your life differently and do things differently and think differently. And please, may you open up your hands to share God's gifts with others.